Usingizi, lakini ni kazi ndio imeweza kunifanya niwe ngangari hadi kufikia sasa. Lakini tumpe kongole mtoto anajulikana kama Leila Achieng' kutoka Kibera. Leila Achieng' kutoka Kibera, kwa hakika ni mtoto ambaye ana umri mdogo tu sana, lakini ameweza kuona umuhimu wa makala ya Iseme na akaweza kuandaa taarifa inayofuata kwamba kuna mtu hivi sasa ambaye anawafunza watoto ambao wana umri wa miaka 7 hadi 14 kujifunza kuweza kuchora, na baadaye zile picha zinachukuliwa kuweza kuuzwa na zile pesa zinawasaidia wale vijana katika kitongoji duni cha Kibera kuweza kusukuma gurudumu la maisha. Huyu mtoto ama kwa hakika tunamkaribisha kwa shangwe, nderemo na vigelegele, na ama kwa hakika ameweza kunitia imani nyingine ambayo sijawahi kuifikiria. Angalia taarifa yake.
Isiwe ni green moja tu plain.
Kijana huyu wa umri wa makamo anaitwa Steve Nyenze. Hapa alipo ni kwenye karakana yake ambapo anawafunza watoto walio na umri wa kati ya miaka 7 hadi 14 uchoraji. Ni nini kilichomvutia hadi akaanza kazi hii?
Tunaangalia siku za usoni. Hawa ndio vijana wa kesho, hawa ndio wahalifu wa kesho tukiwaachililia. Kwa hivyo dhumuni letu hapa ni kufundisha vijana ili waweze kutumia vipawa vyao kwa njia iliyo mwafaka, waweze kujua kwamba wanaweza kuwa wananchi ambao ni tegemeo katika nchi yetu.
Je, Steve hupata changamoto zipi ikizingatiwa kuwa kwenye silabasi ya wakati huu somo hili halifunzwi?
Changamoto ambazo tunazopata ni za kupata kama vyombo vya kutumia, vifaa kama rangi ndio zinatupea shida.
Wakaaji wa Kibera ni wenye mapato duni. Steve ameweza kuwasaidia wanafunzi hawa kujilipia karo shuleni.
Picha zao huwa hatupeleki pesa nyumbani kwao, wakiuza tunapeleka hela shuleni kwao, tunapeleka tunapatia mwalimu wao mkuu. Inakuwa sasa mtoto anajilipia karo na anaweza kujimudu katika maisha ya leo, na hapo ndipo pia hata mzazi anajua kwamba kweli kazi ya sanaa inaweza kugeuza maisha.
Na ana ujumbe upi kwa wakaaji wa Kibera na wananchi kwa ujumla?
Si lazima uwe jambazi iwe ndio ajira yako ya kila siku, wala hiyo mihadarati mwisho wake ni mauti. Lakini kuna njia unaweza kufanya maisha yako yakawa sawa kutumia kipawa chako, na kama huna pahali pa kwenda, kuja tukuoneshe.
Bila shaka kazi hii ni ya kuvutia, imefanywa kwa ustadi wa hali ya juu. Je, wewe waweza chora? Nikiripotia Iseme kutoka hapa Nairobi, mimi ni Leila Achieng' Aoko.
Naam, shilingi 3,000 za chumba, shilingi 2,000 za mama mboga, shilingi 16,000.